Shalom mwana wa Mungu. Ni haleluya kubwa kwa sababu tumeiona tena siku ya leo ikiwa ni njema kwetu. Mkono wa Bwana umekuwa juu yetu. Haya ni mchana mwema tena tuweze kushirikishana maneno ya Mungu katika Ezekiel 36. Ezekiel 36. Hapo narudia rudia, nataka ukae vizuri, ukae sawa sawa, ujipange sawa sawa vizuri kabisa kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Nina furaha sana ninapoona moyo wako uko kwatu, yani uko vizuri, unatamani ulipokee neno la Mungu na ulishajipanga kweli kweli. Na mimi nakuhamasisha, muda ukishafika na majira, basi wewe acha kila kitu, kaa vizuri kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mkono wako ulio mkuu sana kwetu, maana umeshuka tena kwetu kama shujaa. Umekuja kwa nguvu zote Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, sisi tunapungua ili wewe ukapate kuonekana. Sema na watu hawa, sema na watu hawa, sema na mimi mwenyewe katika jina la Yesu. Nitie nguvu mpya, nipe kunyenyekea na kushuka chini kabisa madhabahuni katika jina la Yesu. Na kwa ajili ya sisi sote wa Tanzania, wote tulioko Tanzania na walioko nje ya Tanzania na wenzetu wa makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, Baba, tunajinyenyekeza wakati huu neno hili linapokwenda mbali mno, katika jina la Yesu. Ukawabariki watu hao wanaokwenda kusikiliza. Shusha mioyo yao, tengeneze mioyo yao ikakae sawa sawa, ili mkono wako wenye nguvu ukatende na kuzidi. Tunajiachilia kwako katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nitasoma maneno haya matakatifu sana, Ezekiel 36, nisome ule mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 36. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Mungu asema hivi: siku ile nitakapowatakaseni, siku ile nitakapowatakaseni na maovu yenu yote, nitaifanya miji ikaliwe na watu, na palipobomolewa pajengwe tena. Nchi iliyokuwa ukiwa italimwa, ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote waliopita. Nao watasema, nchi hii iliyokuwa ukiwa imekuwa kama bustani ya Eden, nayo miji iliyokuwa mahame na ukiwa na magofu sasa ina maboma, inakaliwa na watu. Ndipo mataifa waliobaki karibu yenu pande zote watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nimejenga mahali palipoharibika, nami nimepanda mbegu katika nchi iliyokuwa ukiwa. Mimi Bwana nimesema hayo, tena nitayatenda. Sema amina kubwa. Haleluya. Basi ndugu msikilizaji wangu, ninajua umekaa kimya kabisa ili uisikie sauti ya Mungu ikisema na wewe kwa kupitia kinywa changu. Somo hili tungeweza kuliita ni somo la marejesho. Tunarejeshewa kile kilichopotezwa. Tunaambiwa mara tutakapotakasika. Hapo ina maana umepewa kazi kujiangalia, kujifanyia utafiti mwenyewe, kujiweka mwenyewe katika mzani. Umepewa hiyo kazi. Maana mara utakapotakasika, mara mtakapotakasika, wewe na familia yako, wewe na ukoo wako, mimi na nyumba yangu, tutakapotakasika, Bwana anakwenda kuleta mgeuko. Sema amina kubwa. Bwana anakwenda kuleta mgeuko usiokuwa wa kawaida. Anasema mahali palipo magofu, mahali palipokuwa ukiwa, palipokuwa pameondolewa, sasa panaenda kufanywa kama bustani ya Eden. Sema amina. Mwili ule uliokuwa unakuuma, mgongo ule uliokuwa umepinda, shida ile iliyokuwa ngumu kwako, Bwana anataka kwenda kupanyoosha, lakini Anakusubiri wewe. Anakusubiri wewe tu. Anakusubiri wewe ukae sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu wa mbinguni akuhurumie wewe na akujazi sawa sawa na neno lake. Anapenda ugeuke. Anapenda ugeuke ili aweze kukupa na hazina zilizositirika katika hema yake. Anatamani sana. Mungu anasema mtakapojitakasa, yani wala mbona sina shida. Sina shida. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo lolote gumu nisiloliweza. Utaniita nami nitaitika. Nami nitakuonyesha matendo makubwa na magumu usiyoyajua wewe. Kwa hiyo anakusubiri tu. Sasa leo nasemaje? Leo nasemaje? Uko tayari? Uko tayari? Unatamani urejeshewe afya yako? Unatamani urejeshewe fedha yako? Unatamani urejeshewe watoto waliopotezwa? Mama mmoja hapa hapa Dar es Salaam akafiwa na mtoto wake wa kiume. Wakaambiwa kwamba kwa sababu alikuwa na shida ya bandama na vitu vingine, kwa hiyo mwili hautakiwi tena kusafirishwa. Kwa hiyo wakazika hapa Dar es Salaam, lakini msiba wakaupeleka nyumbani mkoani, kwenye mkoa mmoja hivi. Walipofika kule wamelia, wamemaliza, ile wanarudi, walikuwa kama watu 7 wako kwenye Noa. Walipata ajali mbaya, watoto wake tena wakapoteza maisha na wake zao na watoto. Ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya sana. Niambie, huyo mama mzazi alikuwa analia kilio kipi? Kilio cha aina gani? Lakini kumbe hata hapo unatakiwa kumtumaini Mungu. Mwamini Mungu. Hata katika hiyo shida mwamini Mungu. Anasema mtakapojitakasa. Unaweza ukalia ukapitiliza ukasahau kujua kwamba kuna Mungu kwa mateso kama yale. Lakini bado Mungu anakuambia mimi ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Bahati nzuri nikaenda kwenye huo msiba, nikasimama kuhubiri, nikasema mama, jipe moyo, simama. Hawa wote unaowaona hawa ni wanadamu. Wakisha kukufariji kwa sekunde 5, kwa dakika 5 wameshaondoka. Wakiondoka wanaanza kucheka, wameshasahau. Lakini wewe ndio mwenye msiba. Mwamini Mungu, simama katika Mungu, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepewa kujitakasa. Jitakaseni ili Mungu arejeshe vile vilivyoibiwa na Ibilisi, vile shetani ambavyo amevigandamiza visiinuke tena. Bwana anaweza kuviinua tena katika jina la Yesu. Sema amina. Bado Mungu anaweza, bado Mungu anaweza. Sema amina kubwa. Amen. Bado Mungu anaweza. Nataka nikuombee kwa ajili ya utakaso. Usimame tena upya. Haijalishi hayo uliyoyapitia, haijalishi wamekufa watoto wako wangapi, haijalishi bado mnasakwa namna gani na usiku nako hamlali, wachawi wakiwaijia, haijalishi, lakini bado Mungu ana haja na wewe. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu tu. Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa ambalo litawashangaza dunia yote. Jipe moyo mkuu, simama katika Bwana naye atafanya. Tuombe.
Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, sisi ni mali yako, sisi ni watoto na wewe ni Baba. Tunapokuijilia kwa ajili ya magumu tunayokutana nayo, yamkini tunapoteza tumaini, tunapoteza imani, tunapoteza kukuamini tena. Lakini mchana wa leo umesema nasi, umetuambia tujitakase. Baba, damu ya Yesu tu inaweza kunitakasa. Damu ya Yesu tu inaweza kututakasa. Damu ya Yesu tu inaweza kumtakasa mama yule na baba yule na kijana yule. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tufanye kutakasika kuanzia sasa na hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tukaishi, damu ya utakaso, damu inayonena mema kuliko ile ya Habili, damu inaletayo ukombozi, ikatukomboe kwa jina la Yesu. Baba, usituache wala kutupungukia. Mchana wa leo na siku zote za maisha yetu, tukauone mkono wako ukiwa pamoja nasi sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, Bwana utusikie. Amen.